Ni kweli anadinya kila siku asubuhi, mchana na sikatai, lakini shida yake ni one minute like a hen. Ndio maana mi nilimcheat na Raphael. Juu Raphael anagonga kitu mpaka unasikia hata unaweza maliza one week kama una hisia. Yaani anagonga kitu vizuri. Na bali na hivyo mi ni msichana mdogo, bado damu ni moto.
Leo sijisikii kukulwa, nimechoka sana. Tiwana vile nilikuwa ready, ati kuja kesho fala anaenda ushago.
Ni nini sikupeangi? Kukula ni kila siku, kudinya kila siku, asubuhi, siku. Kwani Wakamba mnatakanga aje?
Ni Mkamba.
Eh, ni Mkamba.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you know here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite cold from this part of Africa. And if you're quite blessed to be joining us, feel at home. Anyway, sitaki kuongea mengi sana. Mmenipiga vita sana, nikasikia oh, Mama Toti this, Mama Toti that, Mama Toti sijui wapi, na mimi tu nilikutana na wao, ni wao wako hapo. Nikasema acha niwaite tena, na nikatafuta Raphael wakuje watuambie story ni gani, yalianza wapi, mambo imekuwaje, na Wakamba wamekosea wapi. And today I want to ask, what is the problem of Wakamba? Surely sijaona makosa yao, na mimi nilisema for the first time Mama Toti forgiviwe, mkaniambia for the first time nimesema hivyo. We are trying to solve sometimes. Hatutaki kila mtu aachwe achwe, hatuwezi achwa hata ukiwa na kiburi gani, kila mtu atashinda na achacha mwenzake all the time. 'Cause hata wewe mwenye unadhani ugongewi, you never know. It's a matter of time tukutane na wewe ujue ukweli. Anyway, karibu sana ndugu yangu, nyinyi wote vile mmekuja, na sijawaita vita, ila tumekuja kusolve kama watu mature adults, watu wanajua kitu wanafanya. Na nitaanza na Baba Toti hapa. Uliniambia unaitwa Elijah.
Naitwa Elijah Magura Kimani.
E, acha nianze na Mr. Elijah hapa.
Ndio,
Wewe ndio unajua watu wawili, unajua bibi yako vizuri na unajua rafiki yako Raphael vizuri.
ndio, ndio, ndio.
Maybe unaweza nielezea history yako toka mwanzo na bibi yako imekuwaje, ndiposa tufike pali tuko leo. Karibu.
Mimi nimekuwa nikifanya kazi, nafanya kazi ya constructions na Mama Toti.
Mhm, mhm, mhm,
Nilimjua kwa Facebook
mhm,
akidance, huko ndio nilimtoa, na kulikuwa na competition
mhm, mhm, mhm,
ya unajua sasa majamaa na mimi najua mi kenye ilinisaidia ni pesa.
mhm,
Sasa Mama Toti tumekuwa hivyo tukipelekana
mhm,
hivyo, na tuko na watoto watano, sorry, tuko na watoto wawili
mhm.
na tumekuwa tukipelekana isipokuwa vile sasa hivyo jamaa ni nimepata jamaa ni cheat hivyo.
Na huyu mlijuana wapi?
Huyu huyu tulijuana kwa kazi, eh, mimi humpea kazi na mimi humkopesha pesa, hata ako na madeni zangu mingi sana.
Huyu rafiki yako. Okay. Mhm, mhm. Ilifikaje, ulikuwa unamzoesha kwako ama ilifikaje wanajuana na bibi yako?
Sasa hapo Mama Toti ndio atuelezee vile walijuana.
Mhm. Kuna siku ashaikaa hata kwako?
Hata hajai tembea kwangu.
Wewe unadhani hivyo ama wewe vile unadhani ama vile unajua?
Vile mimi najua,
Mhm,
Mama Toti nishaimuita kwa kazini nikamuongere, nikimuita ni kuna pesa nilikuwa nampatia ya chakula.
mhm, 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 mhm.
Sasa hapo nafikiria ndio ni kama walianza kujuana.
Okay.
Eh,
Na labda nikuulize tena swali lingine.
eh.
Mama Toti hufanya kazi gani sasa hivi?
Mama Toti yeye huishi tu kwa nyumba. Mimi humlisha, humfanyia kila kitu, hata kama ni kumdinya, mi mdinya kila wakati, sex mi humfanyia kila wakati, kwa kitanda, akipika, mi humfanyia, mi humdinya kila wakati, nampea starehe zote zenye anataka. Kama ni pesa nampea, kila kitu namfanyia.
Mm.
Hebu muulize shida yake ni nini.
Kabla hata nimuulize shida, mmekaa miaka mingapi?
Tumekaa miaka 5.
Miaka 5.
Eh.
Na wewe ushaiona shida yote mwanzo?
Ah, sijawahi ona.
Vile mmekaa, kila kitu umeona ikienda smoothly.
Kila kitu nimekuwa ikiona ikienda vizuri, hata kwa yeye hudance vizuri sana.
Mm.
Mi hiyo ndio ilinifurahisha.
Mm.
Kwa Facebook nilimuona, kwa TikTok, yeye hufanya mambo vizuri. Sasa hiyo ndio ilinifanya nimpende.
Acha nikuulize Mama Toti, shida imekuwa wapi? Mwanaume mwanzo anasema anakupatia pesa vizuri, sehemu ya kitanda anasema ako sawa, anasema ufanyi kazi. Shida ni wapi ama ni nini ulikosa?
Ni kweli kunitunza ananitunza vizuri, kazi sifanyi. Kwa kweli mimi nakaga free, kazi yangu ni kudansi. Lakini shida iko hapo. Ni kweli anadinya kila siku asubuhi, mchana na sikatai, lakini shida yake ni one minute like a hen. Ndio maana mi nilimcheat na Raphael. Juu Raphael anagonga kitu mpaka unasikia hata unaweza maliza one week kama una hisia. Yaani anagonga kitu vizuri. Na bali na hivyo mi ni msichana mdogo, bado damu ni moto. Sasa mimi shida yake ni tukue, ni sawa anagonga kila wakati, lakini ni dakika moja tu anamaliza, dakika moja tu anamaliza. So mi ni kujifanya tu, najifanyanga kama anafanya kazi, lakini ndio maana nilimcheat juu Raphael kwa kweli ni mzuri, anagonga kitu vizuri.
Sasa kama sikupenda, si wewe ulimpenda akiwa na hiyo one minute?
Ni kweli, lakini sasa unajua ilifika mahali wa kwanza hivi alikuwa mzuri, lakini ikafika mahali ikawa anaenda tu akiregea.
Yangu na kabla hata niongee na Raphael, unasikia kitu bibi yako anasema?
Hebu muulize kama kuna shot sijaienda kafika dakika 5.
Mm. Najua hata naogopa kumuuliza swali kama hiyo. Umemwelewa vizuri
Unaelewa lakini.
kitu anajaribu kusema hapo? Unamwelewa vizuri? Okay, acha niwaulize, shida yako tu imekuwa sex, kusema kweli.
Ya, kabisa. Mi bado mdogo, damu ni moto.
Hivi ndio ulizaliwa tu sex ama hii sex ulianza kuipendea wapi?
Hakuna kitu, acha nikwambie ukweli.
Mm.
Hawezi dinya msichana vizuri aende akahanye. Hiyo ni uongo. Hiyo nayo ni uongo. Hata umpe pesa ngapi, umbaie gari, umfanyie nini. Ukikosa kufanya hiyo kitu vizuri, ni hivyo. Kwani mimi nilitoka wapi?
Eh, Mr. Raphael,
Mimi nikikuja duniani nilitoka wapi?
hiyo nimeshindwa kujibu. Acha niulize chairman wa Gogi, nikuulize ndugu, nasikia shida yao na uzuri, Mama Toti anaongea ukweli. Ni vigumu sana upate wasichana wanaongea ukweli, na wakiongea ukweli, mi sitaki kukupinga, hiyo ni maisha yako na ni wewe ulichagua hivyo. Lakini wewe ni vipi unaingililia kwa biashara ya watu, hata kama bwana yake ni one minute man, wewe hata ukiwa one hour man, mbona uingililie biashara yao? Na ni rafiki yako, mtu anakukopesha, anakusaidia kikazi, unamgongea.
Sasa ilikuwa hivi.
Mm,
Mama Toti alikuwa amekuja kule kwa construction.
mm,
Na hapo I think ndo alipata namba yangu, sio ama amekuwa akiangalia simu ya Baba Toti ama Elijah, amekuwa akiangalia simu yake, hapo ndio alitoa namba yangu kwake. Alafu anajua mimi ni beshte ya Elijah.
mm,
Sasa mimi Mama Toti alinipigia simu akaniambia mimi niko na shida.
mm, mm.
Raphael, mimi niko na shida na tumekuwa tukisumbuana na bwana yangu, tumekuwa tukivurugana tukivurugana. Sasa alikuwa analia sana, mimi nikashindwa, ni aje Mama Toti analia hii design. Sasa mimi nikamwambia yeye aende akuje kwangu tuone kama tutasolve hii maneno. Sasa nilimpea siku akakuja kwangu and siku yenye alikuja kwangu akanieleza venye wamekuwa wakivurugana na kwa ndoa na bwanake na ndoa yao haijakuwa ikienda vizuri. Katika hiyo harakati tunajua tu mwanaume ni mwanaume. Sasa Mama Toti alikuwa anakuja ananishikashika, ananiambia mi nikiweza achana na huyu bwana yangu naweza furahia sana. Alafu na tulikuwa kwa keja yangu sisi wawili, so mwanaume anajua mkiwa wawili na dem, so unajua tu mafeelings hujui kwenye zinatokanga.
Sasa mi katika hiyo harakati nikajipata nimeingia kwa hiyo situation na singeweza kujitoa. Sasa tumekuwa tu akikuja akinitembelea hivyo hivyo.
Ndugu yangu, nasikia story peke yako.
Sasa huyu jamaa mi najua hali yake, nimeishi nikimpea kazi. Mimi sasa ile kitu nitafanya, mimi nitamwachia bibi na watoto wawili aendelee kulea, kwa sababu ni kama wanafanya mimi siwezi kazi wote wawili. Eh.
Ndugu yangu, umesikia uachiwe bibi na watoto.
Eh, hapana. Mimi kwanza venye nimesota na hii economy ya Ruto, siwezi afford kulea bibi na mtoto.
Sasa si unaweza afford kukula bibi za watu?
Sasa unajua sasa ni kama nilijipata kwa mtego yenye sikuwa nimejitayarisha.
Mama Toti, uko sawa kuenda na watoto kwa Rafael? Kwani hamtakani? Siende na kushughulikia vizuri, na umesema vizuri, msichana usipompea hivi, hata ukimpatia Range Rover bado atacheat ama namna gani?
Mimi hakuna kitu, kwanza hakuna kitu sijampea Mama Toti, inaniuma sana eh. Mimi ile kitu nitafanya, nitakuachia Mama Toti na watoto wangu wawili uendelee kulea.
Na mimi hapa hata mimi nitasupport.
Eh, mimi
Ndio kama ndugu yangu hawezi vile mnasema, vile mnafikiria, na wewe unaweza, wewe ni mwanaume, wewe umeshinda wanaume wengine kimchuano.
Eh,
Kwa bibi na bibi akuji peke yake, Si ni watoto ni wawili, kuje nao.
eh, kuje na watoto. Eh, hivyo ndio mimi nitafanya.
Ndugu yangu hapo nimekusupport.
Eh, mimi hivyo tu nitafanya. Eh,